Hakuna njaa kwenye mchezo wa aina hii kwa sababu ukishaona mechi mmeshinda lakini hamna furaha, vikao vingi, ujue kulikuwa na changamoto. Tumepoteza mchezo ambao tuliweza kudominate vizuri. Kila mtu ametazama mpira, mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu ameona penati, mmeiona goli, mmeliona. Basi tunarudi nyumbani kwenda kuangalia mchezo mwingine unaofuata.
Tulitamba sana kabla ya mechi.
Mechi umeangalia?
Nimeangalia.
Nilikuwa na haki ya kutamba au nilikuwa sina? Kikosi ninacho sina?
Poteza.
Kikosi ninacho sina? Matokeo yani matokeo ya mwisho. Matokeo ya mwisho ya mpira, unaweza ukacheza mpira vizuri na usipate chochote. Yaani matokeo ya mpira ni sehemu ndogo sana ya mpira, lakini mpira umeangalia
Mpira umecheza mzuri, nini kime
ndio kitu ambacho yani huwezi kuwa na timu kubwa, wachezaji umesajili wakubwa, gharama kubwa, facility, kila kitu unaongoza, alafu unakuja kufurahia goli la aina hiyo.
Kwamba nyinyi mna kikosi bora pengine kuliko Simba.
Umeangalia mpira mama, au maswali unaniuliza ni kwamba mpira hujaangalia? Kama umeangalia mpira swali kwa leo huwezi kuniuliza.
Mpira mzuri mwisho wa siku raha yake ni goli.
Ni magoli.
Sisi tumefurahi kwa mpira mzuri ambao tumecheza.
Sio
Tunapata alama yoyote moja.
Alama moja kwetu sisi kwa mchezo wa leo, hatuwezi kuzungumzia alama moja wala hatuwezi kuzungumzia hicho ambacho kimetokea uwanjani. Kikubwa ni kwamba kila mtu ni shahidi wa mpira ambao umechezwa, ameangalia. Mengine tunaacha au tunaziachia mamlaka, watafanya wao wanavyojua, wanavyoona inafaa.
Sawa, Moze, mpira tumeona sote tumeshuhudia kwako.
Kuna vitu unaona havijaenda sawa.
Was it a fair result? Matokeo yalikuwa fair kwako haya?
Siwezi kuzungumzia ufea au sio ufea, matokeo ya mpira yameshatokea, tumefungwa goli moja la penati, full stop, mpira umemalizika. Yeah.
Mwezi kwa nini unasema unaachia mamlaka? Mamlaka ina nini cha kufanya kwenye matokeo haya?
Kwani mamlaka ina kazi gani ya mpira?
Ndio tuambie wewe.
Kazi ya mamlaka mpira ukiisha, wanapanga ratiba nyingine, ndio kazi tulioachia mamlaka hii.
Mnasubiri ratiba nyingine.
Nasubiria mechi nyingine, ndio kazi ya mamlaka. Kwani mamlaka imeishia leo, Sheikh?
Ratiba ilishapangwa, ilishapanga.
Mamlaka ina kazi nyingi. Hata hii nyie mko hapa ni kazi ya mamlaka, ndio kazi zote tulizoachia hizo.
Maana umeongea kama kuna ajenda fulani.
Hilo umesema wewe kaka, usinijazie maneno.
Tutegemee t-shirt kupitia matokeo ya leo pia.
Matokeo t-shirt sasa tutaendelea na ile ile ya Yanga. Mlia mpira wetu mliangalia dhidi ya Yanga eh? Hakukuwa na goli la penalti pale. Magoli matatu yote clear goals nzuri. Ile ndio ilikuwa mechi.
Ile penalty ni sehemu ya mchezo wa mpira wa miguu.
Sawa.
Mmeipokea?
Tumeipokea penalti ile penalti. Tumeipokea.
Mmeikubali?
Naam.
Mmeikubali?
Sasa ndio mpira umeisha.
Hamna dukuduku.
Utakataa, utakubali au hamna dukuduku. Ndio mpira, ni sehemu ya matokeo, tunasonga mbele.
Moze, mbali na kupoteza mchezo, umepoteza pia tuzo ya mchezaji bora.
Ya hapo kidogo naweza nikazungumza. Kidogo naweza nikazungumza. Sijui nimeona hizi mistake. Actually siwezi kusema ni mistake kwa sababu labda inawezekana wana vigezo vyao za kuchagua mchezaji bora. Sisi hatuvijui au hatuvifahamu na wala hatujajua ni nani ambaye anahusika na kuchagua mchezaji bora. Sio mchezo huu tu, lakini unajua sio lazima timu iliyoshinda ipate mchezaji bora, yani isiwe kanuni. Timu inaweza ikashinda kwa goli la kujifunga, lakini kuna mchezaji wa timu ambayo imefungwa amecheza vizuri, tunampa ili tumpe moyo afanye, kwa sababu hizi tuzo hatupeani kama zawadi, unajua tunapeana kama motivation, kesho na kesho kutwa mwingine afanye vizuri. To me leo ukiniuliza mchezaji bora itakiwa kuwa nani, ningekwambia Daniel Johannes Mgole. Ukiangalia hata kwa takwimu alikuwa na wakati mzuri, alikuwa na mchezo mzuri. Kwa mfano mechi iliyopita dhidi ya Pamba tumecheza pale, dhidi ya Mashujaa tumecheza Dodoma, amepata mchezaji bora, mchezaji wa Mashujaa aliingia dakika 10 tu kisa kafunga goli, yani kapata pasi kafunga goli kama mchezaji bora. Lakini kuna watu pale pale Mashujaa walikuwa wanastahili kuwa mchezaji bora kwa sababu ndio ambao wametoa tone la jasho. Mtu anaweza dakika 90 akapambana, alafu mtu kaingia dakika 10 anapata. Kwa hiyo ni vitu ambavyo najua ni vitu ambavyo pia wanaviangalia kwa sababu ndio tumeanza, wanaviboresha, tunaamini wataboresha na kila kitu kitakaa sawa inshallah.
Kwa maana hiyo Elie Mpanzu hakustahili.
Hilo sasa umesema, mimi nimesema kwa upande wangu mimi. Aliyepewa sikapewa mama. Unataka nifungiwe au? Asante.